Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina, glory.
Haleluya.
Yes, amina mama.
Watu wa Mungu, kukopa ni tabia. Kukopa ni tabia.
Ndio.
Yaani wewe ukisikia tu kuna kikundi cha mama fulani wana mikopo ya 200,000, unaenda. Hiyo 200,000 haujui cha kuifanyia, ili mradi tu na wewe umeenda na wewe tu umekopa. Hata leo hii tukikwambia una vikoba 6 vyote unadaiwa, ulifanyia nini hiyo pesa? Hauna maelezo.
Yes.
Ni tamaa, ni tabia. Haleluya.
Amina.
Huwezi kukopa pesa kwenye vikoba ukanunue viatu. Huo ni ujinga.
Ndio. Yes.
Wanaokopa kwa mpangilio wanawekeza.
Yes.
Na wamemkabidhi Bwana. Haleluya.
Amina.
Huwezi kukopa pesa kwa mtu ukasuke yeboyebo ukanunue wigi mpya. Huo ni ujinga.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia kuna wale wakopeshaji ambao sio waaminifu, wana roho nyuma yao.
Yes.
Ukichukua pesa kwake hautakaa uweze kulipa. Yaani unahesabiwa tu, ulichukua mwezi wa 6 riba shilingi kadhaa, ulichukua mwezi wa 8, yani riba inaongezeka, huwezi kutoka hapo. Lakini leo kwa neno la Bwana utatoka kwa jina la Yesu.
Leo Kristo aliye hai.
Nasema utatoka.
Yes mama. Ndio.
Unajikwamua, unajinyima, unasema nilikopa. Kuna watu hapo umekopa laki tu, lakini sasa hivi iko kwenye 800,000. Riba imeongezeka.
Ndio.
100,000 ulikopa, lakini sasa hivi unadaiwa 800,000. Kwa hiyo wewe unafanyia kazi watu. Kila ukipata hela vikoba ya Manzese, kila ukipata hela vikoba ya Tandale, unafanyia kazi watu.
Yes.
Kopa bila mpangilio ni utumwa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukikutana na wale wakopeshaji wa mtaani, wale wana mambo wanafanya, yani wewe hutoki. Unajua riba yako sasa hivi imefika 800,000, moyo unadunda ti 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 ti. Unapata 400,000 unaipeleka kule kwenye riba. Nyumbani hakuna mchele, nyumbani hakuna maharage, nyumbani hakuna unga, mtafaruku makini. Hela ulipata ila umefungwa. Leo utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina. Yes.
Lakini mikopo mingine, madeni mengine, watu wanaingia kwa kutokutii. Haleluya.
Amina.
Kusomea andiko kwanza hapa. Kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 7, Biblia inasema wapeni watu haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Kuna watu wanakwepa kodi. Kodi ni kibilia.
Ndio.
Mtu wa kodi apewe kodi.
Ndio.
Mtu wa ushuru apewe ushuru.
Yes.
Astahilie heshima aheshimiwe.
Ndio.
Anayestahili hofu ahofiwe.
Yes.
Sasa mtu anamwambia mtu fanya ujanja ujanja tukwepe kodi, unazalisha roho ya madeni. Kodi ni kibibilia.
Ndio mama.
Kodi mpe kodi, ushuru lipa ushuru. Lakini tangia umeishi na ujanja ujanja, mbona una madeni? Mwambie mwenzako tengeneza.
Tengeneza.
Haleluya.
Amina.
Wafanya biashara wengi tena wanaojua neno wanapigika na roho ya madeni kwa sababu hawalipi kodi.
Ndio mama.
Niliongea na ule mtu wa TRA, nikaongea ongea naye pale, tukafanya fanya mpango pale. Badala ya milioni 25 nitalipa milioni 2. Umezalisha deni pasipo kujua.
Ndio mama.
Unashangaa biashara haiendi, biashara migogoro, biashara inashuka.
Ndio.
Nenda kalipe kodi kwa jina la Yesu.
Kristo aliye hai. Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.